Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Hatimaye siku iliyosubiriwa kwa hamu, yani tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2021, hakika sasa imewadia. Hii leo ni mchezo wa watani wa jadi, Simba dhidi ya Yanga. Hapa tunakwenda kuangazia kikosi cha Yanga ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye majira ya saa 11 kamili za jioni. Na nikukumbushe tu kikosi cha Simba tayari tumeweza kuposti, ya maana kwamba ukimaliza kutazama kikosi hiki cha Yanga utakwenda kwenye video nyingine kutazama tena kikosi cha Simba ambacho kitaanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Hapa tunatazama kikosi cha Yanga. Kocha Mohamed Nabi amekuja na mfumo wa 4-2-1-2-1, yani mfumo wa 4-5-1. Nambari 1, Djigui Diarra, golikipa huyu mwenye uhodari wa hali ya juu kutoka nchini Mali. Hii leo kwa mara nyingine tena anaendelea kuaminiwa na kocha mkuu Mohamed Nabi. Lakini pia fahamu kwamba hii leo kwenye bench yupo pia Cedric Kaze ambaye tayari alitambulishwa siku ya jana kuwa kocha msaidizi. Hivyo kwenye eneo la ugolikipa hakuna mabadiliko, yuko Djigui Diarra. Nambari 2, beki wa kulia Juma Shaban. Juma Shaban nambari 2 kwenye mchezo wa hii leo. Tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Juma Shaban moja ya mabeki ambao wana uwezo mkubwa wa kushambulia lakini pia na kurudi nyuma. Ana pumzi kubwa, ana pumzi ambayo inamshawishi kwenda mbele na kurudi nyuma. Tunafahamu ubora wake tangu yuko AS Vita na sasa yuko ndani ya timu ya Wananchi, hivyo atacheza nambari 2. Nambari 3, Kibwana Shomari kutoka kulia amehamishiwa moja kwa moja kucheza kushoto. Bwana mdogo Kibwana Shomari, umahiri wake na jinsi ambavyo anakuwa anakaba kwa nguvu zote ndicho kitu ambacho kinaendelea kumfanya kocha Mohamed Nabi aendelee kumwamini kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo kama kawaida atacheza leo upande wa kushoto. Mabeki wa katikati yupo Dickson Job. Dickson Job pia tunafahamu jinsi ambavyo amekuwa na umahiri mkubwa sana wa kutulia na mpira na jinsi ambavyo amekuwa anakaba, anamzuia kila mshambuliaji ambaye anakuwa yupo karibu naye kwa urahisi zaidi. Ubora wake na umahiri wake ndio ambao unaendelea kumwaminisha kocha Mohamed Nabi na kuendelea kumpanga kwenye kikosi cha kwanza bwana mdogo Dickson Job. Lakini pia eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwepo na Bakari Nondo. Bakari Nondo tunafahamu pia nahodha ndani ya klabu ya Yanga, anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Hii yote ni kutokana na ubora wake na jinsi ambavyo amekuwa anaizuia mipira ya juu kwa kiasi kikubwa. Kocha Mohamed Nabi anaamini kwamba Bakari Nondo ni moja ya mabeki hatari ndani ya Tanzania. Hii yote ubora wake ndio ambao unamfanya aendelee kuaminiwa kwenye eneo hilo. Ya maana kwamba eneo la ulinzi kwa upande wa Yanga litakuwa namna hiyo. Sasa eneo la juu, yani viungo wakabaji, hii leo moja kwa moja wapo wawili. Lakini hii leo ile combination ambayo tulikuwa tumezoea msimu uliopita, Mukoko Tonombe pamoja na Zawadi Mauya, hii leo haipo, ipo tofauti. Kwenye eneo la kiungo yuko Yannick Bangala. Yannick Bangala kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anaaminiwa moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Yannick Bangala aliweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu sana kule nchini Nigeria, hivyo Hii leo anaaminiwa moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Lakini pia kwenye eneo hilo la kiungo ameongezeka mtu mwingine, Khalid Aucho, kiungo huyu wa kimataifa kutoka nchini Uganda, anaaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga hii leo. Hii yote ni kutokana na ubora wake na umahiri wake mkubwa alionao. Michezo ya kimataifa hakuweza kupata nafasi, lakini pia kwenye mchezo mkubwa dhidi ya Simba anaaminiwa. Lakini pia kiungo cha juu, yani kiungo mshambuliaji ambaye atakuwa anacheza akiwa huru zaidi ni Faisal Salum Toto. Feitoto kwa kipindi hiki tunaweza kusema kwamba tayari ubora wake umeimarika zaidi na zaidi, tofauti hata na alivyokuja kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya Tanzania. Lakini pia ubora wake na umahiri wake ni moja ya wachezaji ambao wanataja kwamba wana uwezo mkubwa wa kwenda kuamua moja kwa moja mchezo wa hii leo, yani dabi ya Kariakoo. Feitoto tunafahamu ubora wake, tunafahamu jinsi ambavyo amekuwa na utulivu mkubwa pale ambapo anakuwa karibu na lango, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia winga wa kulia atakuwepo Jesus Moloko. Bado yale makubwa ambayo wanayatumainia mashabiki wa Yanga kwa upande wa Jesus Moloko bado hawajaweza kuyaona. Huenda pia ukubwa wa timu ambazo klabu ya Yanga imecheza nayo ndicho kitu ambacho kimekuwa kikimpa wakati mgumu Jesus Moloko, kwa sababu ukiangalia mechi zote ambazo amezicheza dhidi ya Zanaco, Rivers United, mechi zote zilikuwa na ugumu. Hivyo ugumu wa hizo mechi ndicho kitu ambacho kinaendelea kumfanya asionyeshe ule ubora mkubwa, lakini bado ni winga hatari, ni winga mwenye vitu vingi. Lakini pia Yacouba Songne atacheza winga wa kushoto. Yacouba Songne wakati huo pia atakuwa akiingia ndani kwenda kushambulia kusaidiana na mshambuliaji ambaye leo nambari 9 kama kawaida Heritier Makambo. Heritier Makambo, kipenzi cha wana Yanga, kipenzi cha mashabiki wa Yanga, wanajua ni kipi haswa ambacho yeye akiwa uwanjani anakifanya. Anapenda kuwajaza vilivyo. Ubora wake na umahiri wake ndicho kitu ambacho kinaendelea kuwaaminisha wana Yanga kwamba ana vitu vingi. Heritier Makambo hii leo moja kwa moja ataanza kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Nirejee kikosi ambavyo jinsi kitakavyokuwa, alafu pia utoe maoni yako kwa aina ya kikosi ambacho kocha wa Yanga amekuja nacho. Je, Yanga watatoboa mbele ya Simba? Djigui Diarra nambari 1, Juma Shaban nambari 2, 3 Kibwana Shomari, 4 Dickson Job, 5 Bakari Nondo, 6 Yannick Bangala, 7 Jesus Moloko, 8 Khalid Aucho, 9 Heritier Makambo, 10 Faisal Salum, 11 Yacouba Songne. Kwa aina ya kikosi hiki, je, Yanga watatoboa? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.